Ndugu zangu, Mungu anatupenda na kutuamini, akatufanya sisi binadamu kuwa mashahidi wake. Ametufanya sisi kuwa mashahidi, amewafanya ninyi vijana kuwa mashahidi wake. Niwaulize, je, wale waliochukuana wawili, kijana wa kiume na kijana wa kike wanaoishi pamoja, hao ni mashahidi wa Kristo? Ni akina nani hao? Wale ambao wakiambiwa wafunge ndoa wanasema nitafunga mwaka kesho, hao ni mashahidi wa Kristo? Na wakiuliza mwaka ule ukishamalizika wanasema nitafunga mwaka kesho, mwaka kesho haufiki. Hao ni mashahidi wa Kristo? Ni mashahidi wa nani? Je, wale wanaotoa na kupokea rushwa ni mashahidi wa Kristo? Mashahidi wa nani? Je, wale wanaotoa mimba? Je, wale wanaotoa mimba ni mashahidi wa Kristo? Ni mashahidi wa nani? Wakitoa mimba watarudisha lini? Ukitoa kiti ndani, ukitoa nje unaweza kurudisha. Mimba utaweza kurudisha? Je, wale vijana ambao hawataki kufanya kazi ni mashahidi wa Kristo? Kwa hiyo tunafahamu nani ni shahidi wa Kristo, si ndio? Sasa tunawaalika hao ambao mmesema ni mashahidi wa shetani wabadilike na wawe mashahidi wa Kristo. Tuwaombee. Kuwa shahidi wa Kristo ni kujitahidi kuishi maisha matakatifu. Ni kujitahidi kuishi maisha ya upendo. Ni kujitahidi kuishi maisha ya upendo. Ni kujitahidi kushika amri za Mungu. Jitahidi kuishi mapendo na kujitahidi kuishi amri za Mungu. Kuishi maisha ya haki, kuishi maisha ya amani. Ndugu zangu, leo tunaalikwa tukawe mashahidi kama tulivyosikia katika somo hili. Mtakuwa mashahidi wangu. Ni agizo, mtakuwa mashahidi wangu.